Well, hii ni B Plus Trending na mimi ni Zakwisha de la Cruz, and of course moja kati ya big story kutoka pande za Plus One kuhusiana na mazishi ya kwake mtu mzima Takeoff. As we know, jana siku ya Ijumaa mtu mzima Takeoff alikuwa anaagwa rasmi pale Atlanta katika moja kati ya arena kubwa kinoma. Sasa ibada ya kumuaga rapper Takeoff huko nchini Atlanta ilishakamilika kwenye kati mbalimbali za huzuni, hasa kwenye maneno ya heshima yaliyotolewa na familia ya Migos pamoja na msanii Drake na marafiki wa marehemu wa Takeoff. Sasa mastaa mbalimbali walihudhuria akiwemo Justin Bieber, Chloe Bailey pamoja na Yolanda Adams, wote walitumbuiza kwenye sherehe hiyo, huku familia ya marehemu Takeoff akiwemo mama yake, kaka yake na dada yake wote walihutubia wakati maiti ilipofika katika ukumbi huo. Sasa rafiki wa karibu wa Takeoff ambaye ni mtu mzima Drake alizungumza kwa uchungu huku nyakati nzuri za yeye pamoja na Migos na walivyokuwa wakishirikiana katika mambo yao mbalimbali. Sasa mbali na hivyo, mtu mzima Offset pamoja na Quavo hawakuzungumza tu kuhusiana na Takeoff kama wenzao wa kundi la Migos, bali walizungumza kama familia. Of course tunafahamu hao walikuwa wakiroll pamoja tena. Sasa mtu mzima Quavo ndo alikuwa yuko na mtu mzima Takeoff mpaka umauti ulipokuwa umemkuta. Sasa moja kati ya mtu ambaye alifanya watu wakalia sana jana alikuwa ni mtu mzima Offset, na alisema hivi, he changed the culture of music, yani akamaanisha kwamba amebadilisha asili ya mziki, na anasema amebadilisha pia vitu vingi sana katika maisha yake mpaka yeye anakuwa pale. So ilikuwa ni moja kati ya sad moments kutoka pale Atlanta, umeona bana. So it is what it is. Na sasa hivi mtu mzima Takeoff anaenda kupumzishwa katika makazi yake ya milele. Drop your comment kuhusiana na hili jambo. Of course ulikuwa unamfahamuje mtu mzima Takeoff na kitu gani kitakachokuumiza kwa kumkosa pale kwenye kundi la Migos. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz. For more information and updates, so kunifollow kule Instagram, najulikana kama official Zakwisha.